Unaweza utajiri?
Ndiyo mganga.
Utauweza utajiri?
Ya, nitauweza mganga.
Utajiri una masharti. Na nimekuleta hapa nikiwa nina maana yangu.
Hamna shida mganga. Niko tayari kwa masharti yoyote utakayonipa.
Shika hiki kibuyu. Usikione chepesi. Hiki ndani kuna vitu. Na ndo dalili ya utajiri.
Sawa sawa mganga.
Sasa utajiri wangu una masharti.
Niko tayari kufanya masharti yoyote ili mradi tu niweze kuwa tajiri.
Sasa sharti la kwanza, utatakiwa kulala hapa kwa usiku mmoja.
Ah,
Kivumbi leo.
mganga. Lakini hatujakubaliana hivyo kabisa yani. Tumetoka kwenye kilinge chako umeniambia tu kuwa tunakuja hapa makaburini ili mradi unipe dawa, lakini sio kulala. Sasa inakuwaje tena unaniambia nilale hapa makaburini mganga? Hatujakubaliana hivyo.
Wewe unataka utajiri, hutaki utajiri?
Okay sawa, mimi niko tayari, lakini nitalala na shuka.
Hapana. Utatakiwa kulala kama ulivyozaliwa.
Nilale kama nilivyozaliwa. Mimi nilale hapa kama nilivyozaliwa. Ah mganga, mambo yangu mimi sitaki.
Wewe fuata maelekezo.
Kwanza ulivyo tumetoka kule kwenye kilinge chako mniambia twende makaburini. Hujaniambia kama nitakuja kulala, umeniambia nije, sijajipanga. Sijabeba begi, sijabeba dawa mswaki, sijabeba mswaki, nije tu kwa nalalaje sasa mganga? Tena unaniambia nilale bila nguo mganga, kweli? Poa, haina noma.
Alafu baada ya hilo,
Haina noma mganga, haina noma. Mimi niko tayari kulala bila nguo. Sawa. Ah sawa, hamna shida.
Alafu baada ya hilo usiku kuna kiumbe kitakuja.
We mweu.
Nilale makaburini bila nguo, alafu kuna kiumbe kitakuja. Hicho kiumbe kinakuja kufanya nini? Na kwa nini bila nguo?
Nisikilize kwa makini. Na hapa ulipo, kitendo cha ukisema upige hatua moja kutoka hapa, unakufa.
Mganga. Watu wanasemaga utajiri kazi. Kweli nimeamini. Sasa kwa nini nilale uchi? Alafu pia kuna kiumbe kitakuja. Si bwana nikilala uchi mpaka kiumbe hicho kije, na hicho kiumbe kinakuja kufanya nini? Sasa hicho kiumbe kinakuja kufanya nini usiku mimi nimelala uchi? Ah. Yeah!